Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika awamu ya tano ya somo letu Zijue Dalili na Udhibiti Watoto Wetu Wasinyanyaswe au Kutelekezwa. Katika awamu ya kwanza na ya pili niliongea unyanyasaji wa watoto kijinsia. Halafu awamu ya tatu na ya nne niliongea unyanyasaji wa watoto kimwili, na leo katika awamu ya tano ninaongea awamu ya unyanyasaji wa watoto kihisia. Tunaanza katika awamu ya tano ya mtiririko wa somo letu, tunaingia kwenye unyanyasaji wa watoto kijinsia au emotional abuse of children. Hapa tunaenda kuongelea dalili tano, alafu baada ya hizi dalili tano tutakwenda awamu ya sita ambapo nitaenda kuongea dalili nyingine tena tano. Kwanza kabisa ningeeleza nini haswa unyanyasaji wa mtoto kihisia. Mara nyingi hii inakuwa ni ile hali ya mtoto anavyojiona au kujisikia kutokana na anavyotendewa aidha na wazazi, vijana wengine shuleni, popote pale kwenye mkusanyiko wa watu vijana au watoto, au inaweza kuwa anavyofanyiwa na mlezi, anaweza kuwa mjomba, anaweza kuwa babu, anaweza kuwa mama wa kambo, anaweza kuwa baba mzazi, mama mzazi, kaka, dada labda anamlea, au hata wanapoishi pamoja. Hii mara nyingi inasababishwa na vitu kama kumsimanga mtu, labda kumsimanga mtoto kwa maana ya kumsema juu anavyokula chakula, pengine usafi wa mwili, usafi wa mavazi, au inawezekana anavyokula au vitendo vyake kwa ujumla. Kumsema vibaya mbele ya wengine inaweza ikamletea mtoto kujisikia kutojiamini, na tutaona hizo dalili. Na pia inawezekana pia vitu kama shuleni anaweza kuwa anasemwa na wengine, pengine ni mfupi sana au mrefu sana au mnene zaidi, au pengine anasemwa unarudia nguo hiyo hiyo kila siku, au pengine anaambiwa unanuka, wengine unanuka vikwapa, wengine unanuka soksi. Kwa hiyo anaposemwa sana na kuchekwa na kuaibisha, au mwalimu anaweza kumwaibisha mwana mtoto kwamba amefeli na kumsema mbele ya wengine na darasa zima linamcheka na kumtumia maneno ambayo si mazuri. Ingine inaweza kuwa mtoto anatukanwa, pengine anatukanwa na walezi, anatukanwa na vijana wenzake. Anaweza kuona kwamba katika yale matusi mtoto akaanza kuonyesha hizo dalili za kunyanyaswa kihisia na mengine mengi. Kwa hiyo tuingie moja kwa moja kwenye dalili. Dalili ya kwanza, unakuta mtoto hajiamini. Hajiamini. Hata darasani ukimwambia hesabu hata rahisi anakuwa hawezi, hataki kufanya, anakuwa kama hajiamini, anaogopa, na pia hata wakati mwingine anajidharau au kitu wanaita low self esteem, yani anajiona kama hana thamani kama binadamu wengine. Kwa hiyo dalili kama hizo, unapoona mtoto hajiamini na anawezekana kuwa na uwezo, basi uchunguze, pengine katika yale hali ya kunyanyaswa kihisia amefika mahali amejidharau na kutojiamini. Dalili ya pili, mtoto anaweza kuwa anashindwa kutawala hisia zake. Anaweza kushindwa kutawala hisia zake na akawa anakuwa na ile tabia ya kuwa kama ana wasiwasi au wa kupita kiasi, au wakati mwingine kama anakosa subira, anakosa uvumilivu, anakuwa mwepesi wa kukata tamaa, au anaweza ghafla akabadilika tu katika hisia zake. Hiyo dalili ya pili. Dalili ya tatu, anaweza kukuta mtoto ana shida ya kufanya marafiki, ya kupata marafiki, au wakati mwingine hata kutunza mahusiano na marafiki. Kwa hiyo unakuta ana shida ya kufanya marafiki kwa sababu hajiamini na ni mwepesi kushuku ya kwamba labda ninadharauliwa tena hapa, labda ni kama yale yale mama anayoniambia. Basi tayari unakuta anaondoka kwenye ule uhusiano wa urafiki labda shuleni na wanafunzi wengine. Kwa hiyo unaweza kukuta shida ya kufanya marafiki ni dalili anakuwa mpweke. Nyingine ambayo inaweza kuwa la ajabu, mtoto anaweza kuwa na tabia za ajabu ajabu kama tabia za mtu mzima. Anaweza kuonyesha tabia kama za mtu mzima. Hii ni nini? Hii anatafuta njia, ametafuta njia ya kujihami baada ya kuona anadhalilishwa kihisia. Pengine anatukanwa, pengine anadhalilishwa mbele ya wengine, mbele ya watoto wengine, mbele ya familia. Kwa sasa anajaribu kujifanya kama yeye naye ni mtu mzima, anafikiri akichukua ile wadhifa wa baba au mama au mwalimu Kwa wengine, basi hataweza tena kuendelea kunyanyaswa. Kwa unapoona hizo tabia kama za mtu mzima mtoto anaonyesha, inawezekana ni ili asiendelee kunyanyaswa. Kingine, anaweza kuwa mtoto anakuwa na mahitaji mengi sana ya kupita kiasi. Anaomba hiki, anaomba kile, anaomba hiki, anaomba kile, hatosheki, haridhiki, hashukuru. Anaweza kuwa na tabia za kikatili, za mabavu, kutumia mabavu. Labda kama ni kuchukua chakula kwenye mstari, atataka wapite wengine wasukume achukue chakula. Au saina anaweza kuwa na milipuko ya kulia au hasira au kucheka kama namna ya kufunika yale maumivu na machungu anayopitia katika maisha yake. Dalili hiyo ni ya tano na ya muhimu sana. Na pia katika hiyo dalili ya tano, wakati mwingine anaweza kuwa mtoto kama hataki, anakuwa kama anazubaa tu, hataki kufanya kitu. Hiyo ni darasani, anakuwa tu amezubaa, kuandika haandiki, anakuwa anatafakari yale maneno aliyoambiwa au ile hali anayopitia kudhalilishwa. Kwa hizo ni dalili tano. Sasa nitakuja awamu ya sita, tutaongea dalili nyingine tano za mtoto kunyanyaswa kihisia. Nakupa hizi dalili mtazamaji ili kukuvika uwezo wa kujua, kwa sababu wazazi wengine tunafikiri kwamba ni vitu rahisi tu, lakini pengine tunaviona kila siku na watoto wetu wanaendelea kunyanyaswa. Lakini ni muhimu sana ukijua ili uweze kumlinda mtoto wako. Asante.